Tumeona siku ya kwanza tumetembea, tumeona malango, tumeona lango mbingu au lango la mbinguni, tumeona lango nchi ambao ni nchi hii au ardhi ambayo tunaishi sisi wanadamu. Tukaona aliyekasimishwa au aliyopewa kuimiliki na kuitawala ni mwanadamu. Tukaona lango mtu au binadamu ambaye yeye ndio sasa ambaye Mungu anamtaka na shetani anamng'ang'ania huyo. Tukaona lango la kuzimu ambako ndiko shetani anakokaa na maajenti wake ambao ndio wameleta uharibifu katika dunia hii, ambao ndio wameleta mapinduzi, ndio ambao sasa wametuletea hofu, wametuletea hofu mpaka inafikia kipindi tulio wengi tunashindwa kuishi kwenye nchi ambayo ametupa Bwana Mungu wetu tuimiliki na kuitawala. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona kwenye malango ambao ni mwanadamu yamegawanyika katika sehemu kuu mbili.
Kabisa yote. Alafu hata madhabahu ambazo ziko chini ya miti yenye majani mabichi tumeambiwa pia tuzishughulikie zote. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuna sehemu nyingine sema kuna madhabahu ya hapo iko chini ya majani, iko miti na majani mabichi. Mungu amesema tuzishughulikie zote zote, tusiache hata kitu, tuangamize na kuteketeza kabisa, na asiwepo baada ya hapa, asiwepo mtu wa kuabudu miungu wala kutambikia miungu, kwa sababu Mungu anavyokuja siku hii ya leo ataangamiza miungu yote iliyoshikilia ardhi. Tumeambiwa miungu iliyoko kwenye milima mirefu na kwenye vijilima na chini ya milima na chini ya miti yenye majani mabichi. Kwa lugha nyingine, madhabahu zinazotuzunguka huko, maadamu inatambikiwa, tumeambiwa tuishughulikie, tuiangamize kabisa, kwa sababu tunataka taifa au kijiji chetu kipone au uwanja ipone, tushughulikie hivyo vitu. Leo tutaingia kwenye ukombozi sasa wa hivyo vyote. Niliagiza jana nikasema, chukua udongo, chukua pengine ile madhabahu ya kwenu, kata miti kidogo, ng'oa hata mizizi kidogo, kata hata mti kidogo, sampo sampo, chukua mazao yote mnaolima, kama ni ngano kidogo kidogo, ili tuvilete mbele za Bwana tunavyomwambia kwamba tunatoka, kama Musa alivyosema, tunavyokwenda kumtolea Bwana sadaka huko jangwani, tunakwenda sisi na watoto wetu na kila kitu tulicho nacho. Hatutakiwi tuache kitu chochote, tusiende sisi peke yetu kwa Bwana. Tutahakikisha mashamba yetu tunakwenda nayo kwa Bwana, watoto wetu tunakwenda nao kwa Bwana, kila nyumba zetu tunakwenda nazo kwa Bwana, urithi wetu tunakwenda nao kwa Bwana. Hatuachi kitu, vyote vimilikiwe na lango la mbinguni. Kila mazao tunakwenda nao mbele za Bwana, ili hata tukiwa tunalima yaweze kutoa matokeo. Tulime, tufanikiwe, tujenge nyumba nzuri na kukaa ndani yake, wasikae watu wengine. Haleluya kanisa, haleluya.